Wewe mwanamke, kila siku naongea na wewe unisikii. Kila siku naongea na kila siku wewe mwanamke gani? Wewe unisikii hata siku moja. Pumbavu kubwa. Kwa nini lakini wewe mwanamke mshenzi kiasi? Kwa nini mimi mwanamke pumbavu kiasi? Alafu mimi nitakuua wewe, nitakuua. Nitakuua mimi mpumbavu mkubwa wewe. Wewe unanitania mimi kila siku.
Niache naondoka mwenyewe, usinifanyie hivi.
Mwanamke gani? Kila siku naongea na wewe tu hapa.
Makubwa. Dharau ya mwanaume ni chanzo cha mke kuchepuka. Mwanamke yote anayejitambua siku zote atamheshimu na kumpenda mume wake bila kujali kipato chake. Lakini inapotokea mwanaume anaanza kumpiga mke wake, kumdhalilisha na kumtukana mara kwa mara, mwanamke huingiwa na huzuni. Siku itakavyozidi kwenda, mwanamke atapunguza upendo na kupoteza hisia za mapenzi kwa mtu wake. Hufika muda hataki kuguswa au kuingiliwa kimwili na mumewe. Baadaye huamua kutafuta faraja nje aliyoikosa kwa mumewe. Kila mtu anapenda furaha yake idumu. Mume kuwa na pesa na mali haimaanishi kuwa mkeo umgeuze furushi la kipigo. Wanawake wengi hujikuta wanatoka nje ya ndoa sababu ya vikwazo vya waume zao. Kumpiga mwanamke hakuwezi kutatua tatizo lako, ila kutatengeneza uoga na utapunguza upendo. Mapenzi yanaumiza. Kama unayempenda makusudi anakutenda, ukimwambia anakuwa mkali, na inaumiza sana. Pesa zako zisikufanye umnyanyase mwanamke ukiamini kuwa hawezi kukuacha. Uvumilivu utaisha, atakuacha. Hivi kwa nini baadhi ya wanaume tukipata tunapenda kuwanyanyasa wake zetu? Je, angepata yeye angekuwa na kunyanyasa? Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah the Don, the Don.
Mapenzi Mubashara.